Ukitaja wilaya ya Kilombero huwezi kukosa kutaja milima ya Udzungwa. Kwa hiyo ni sehemu ya kiini na kitovu kwa wilaya ya Kilombero. Kwanza ni kitovu kwa sababu ya uhifadhi. Uhifadhi wa na ni vyanzo vya maji. Na milima ya Udzungwa ndani yake kuna mto Rumemo. Mto Rumemo unachangia 35% ya maji yote bwawa ya mto Kilombero. Mto Kilombero unachangia 65% ya maji yote bwawa la Mwalimu Nyerere. Kwa uhifadhi ndani ya Udzungwa kwetu sisi ni kiini. Lakini Udzungwa ndani yake kuna bwawa la kuzalisha umeme la Kidatu, ambao Kidatu inazalisha zaidi ya megawati 200 na inachangia kwenye gridi ya taifa. Kwa hiyo sisi sasa ni chanzo cha utalii, ni chanzo cha uhifadhi ya miti ya asili, ni chanzo cha kivutio cha mapato ya serikali ndani ya wilaya na ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwetu sisi Udzungwa Mountain National Park au hifadhi ya taifa ya milima ya Udzungwa kwetu sisi ni kitovu na ni sehemu ya muhimu sana, na ndio maana tunailinda kwa nguvu zote na tunaitangaza ili watu wazidi kuja bila kuharibu mazingira, bila kuharibu hifadhi yenyewe. Kwa sasa tuone tatizo kubwa, lakini tunazidi kutoa elimu hasa kwenye uelewa wa uhifadhi wa mazingira kwa wananchi, hasa uvamizi ndani ya hifadhi. Lakini tishio ambalo ni kubwa ni ambao tunaifanyia kazi ni wanyama kuhama kutoka Udzungwa kwenda Nyerere, ambao ni changamoto ya tembo, ambao tembo wanatoka Nyerere National Park wanapanda kwenye Udzungwa, ni njia yao ya asili ambayo iko zaidi ya miaka 200. Sasa kwa sababu watu wameongezeka, baadhi ya watu wanalima kwenye njia ya tembo. Na kwa sasa tumetengeneza shoroba mpya inaitwa Nyerere Udzungwa Corridor au shoroba wa Nyerere na Udzungwa, ambao wenzetu wa STEP na Udzungwa na wizara wameweza kutengeneza, ambao sasa tunataka wanyama hasa tembo waweze kutembea kupita kwenye shoroba ile. Kwa hiyo ndio changamoto ambao sasa tembo akija wanaharibu mazao ya wananchi na mambo mengine. Kwa sasa hiyo ndio changamoto kubwa hasa ambayo inaharibu mazao ya wananchi, ambayo inakuwa na kelele nyingi na wananchi kulalamika kuhusu wanyama tembo. Bila Mama Samia utalii wa Tanzania ungekuwa sifuri. That is a simple statement, na wala sijakosea na wala sipepesi macho kumunya maneno. Yeye ameweza kuifanya utalii wa Tanzania, kwanza sisi wa Tanzania tuufahamu, na sisi wasaidizi wake tufahamu maana na umuhimu wa utalii katika nyanja zote za utalii, kiuchumi, kijamii, kibiashara, kitaifa na kimataifa. Kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwetu sisi ni kama ungekuwa unashabikia Yanga ni zaidi ya Aziz Ki, na Aziz Ki ni cha mtoto. Ni namba 8 ambaye anajaribu kutuweka sisi kuunganisha na kutengeneza namna bora ya kufanya uhifadhi. Na kwa sababu yake sasa ile Royal Tour inatangaza hifadhi yetu ya milima Udzungwa, inatajwa mle sana. Na tunaamini kwenye AFCON inavyokuja Tanzania, tunaamini kwenye mwaka 2027 tuna tamasha kubwa la asali inakuja Tanzania, na sisi pale tuna asali, tutaendelea kuitangaza. Ndio maana nawashukuru sana waandishi wa habari na Watanzania wote kwa kuendelea kuitangaza Udzungwa. Kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye nyanja ya utalii, kwenye nyanja ya milima yetu ya Udzungwa, sio Udzungwa tu, na Nyerere National Park na Iruma na Virwa Kianzi, kwetu sisi ametufungulia mlango, ametupa pasi. Kazi yetu ni kufunga. Kufunga namna gani? Kwenda kuitangaza, kwenda kutoa elimu, kuwavutia wawekezaji na kuweka mazingira wezeshi mazuri zaidi ili mtalii akija atamani asiondoke.
Neno la mwisho.
Ndio.
Neno la mwisho lile.